Na timu nzuri.
Neno moja kwa watani zako, wameweza kuchukua ubingwa mara nne na kufikia rekodi yenu kama mlivyofanya misimu iliyopita. Neno moja kwao.
Tunawapa hongera. Hongera, tutakutana mwakani inshallah.
Asante sana.
Haiwezekani. Kwa sababu gani? Hizi timu zinaendeshwa na matawi. Ili kwa sababu timu inaendeshwa na matawi, matawi wamekaa kimya, wanajua mechi hamna. Hiyo isipokuwa viongozi wamekaa kimya. Saa 5 wanatoa taarifa timu tutakuwepo. Matawi wote, kuna baadhi ya viongozi wa matawi wako manyumbani. Hizi mechi zinaendeshwa na matawi na tunaamini wazi matawi wote wako nyumbani. Sisi tunakuja mashabiki ambao tunajua mpira wetu, ndio tumeamua kuja. Sasa kama viongozi wamenyamaza kimya, mechi hii haichezwi, hawapo. Leo wanajua kutuambia wao wapo. Sio wangekaa nyumbani tu. Alafu tunazungumza na tupigwe. Yule macho mpumbavu mmoja tu. Kwa sababu hana topic ya kuongea. Mara 10 timu isingekuja.
Kama hawa wasenge watu waache.
Mara 10 timu isingekuja. Mara 10 isingekuja kwa sababu wameleta timu manake nini? Wameleta timu, wamewazuia matawi wasiseme chochote viongozi wa matawi. Tunajua kuna mtu ndio Maktalima Justini yuko mpira, yuko matawi terminal. Amezungumza sisi tuende uwanjani na miaka 52 sisi tuende uwanjani. Maktalima Justini na amini waza jaja leo na sijamuona. Mara nyingi anakuja na bendera mbili ya timu ya taifa na ya Simba. Leo sijamuona. Kwa nini sijamuona? Amesema wazi sisi tuende uwanjani. Kwa sababu gani? Anajua kitu kinachofanyika uwanjani, wanakijua. Matawi amezuiliwa asiseme. Leo hii matawi sababu amezuiliwa asiseme, wameleta timu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa nini viongozi wa Simba wameleta timu? Na kwa nini walikaa kimya? Ili viongozi watueleze. Sisi ndio tunaumia, sisi ndio tunatoa hela viongozi. Sisi ndio tunaumia. Tunafunga mara tano mfululizo na Yanga Afrika. Mbona miaka tunatembea bakuli, tulikuwa tuna timu bora, lakini hatuna, lakini Yanga hajatufunga mechi zote.
Lakini si mnatengeneza timu.
Hiyo sio hoja. Tutengeneza timu msimu mzima. Kuna Jean Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast. Tuna Mavambo MVP wa ligi ya Zambia. Tuna Elie Mpanzu alikuwa MVP ya Kongo. Leo tunafunga goli 5, goli mechi 5 mfululizo. Alafu msimu tunatengeneza timu. Timu inatengenezwa hivi. Huo ndio babaishaji. Viongozi wa Simba watueleze, sio kwa nini kimya. Yaani hili watu wa bodi ya ligi wafanya kitu kizuri, wameleta maarifa kutoka nje ya nchi na tulikuwa tunakitaka. Wamefanya kutuliza sisi wana Simba na mpira wa Tanzania, wametulizisha. Maarifa professional wamefanya mchezo mpira. Lakini viongozi wa Simba watueleze. Lazima tu, kwa nini timu walinyamaza kimya na kwa nini wameleta timu? Ili viongozi wa Simba watueleze, lazima watu. Sisi ndio tuna timu yetu. Tageni wana timu, Tageni wana timu, Mangungu wana timu, sisi ndio tuna timu. Sisi tunanunua jezi 40,000 50,000 kwa ajili ya timu. Taifa hiyo ndio muipeleke waandishi wa habari.